Hapa panakwenda hivi, hapa panakwenda hivi. Na wengi mashehe wengi sana wapo wanatuongoza, na ndio tunapomuongoza kijana wetu. Sasa tumekuiteni leo nyinyi waandishi wa habari, mchukue kama yanavyotoka, isiwe kama Yesu alivyowaambia wanafunzi wake katika Mathayo 21, 23:1, waandishi na Mafarisayo wamekaa kwenye kiti cha Musa, wakiwaambieni mengine muyachague. Sisi nyinyi tunategemea tunayoyazungumza hapa ndio myatoe kama yalivyo,
Takbir.
yaani jinsi yanavyoongelewa myatoe kama yalivyo. Halafu kabla, kama alivyosema ndugu yangu, kuna maulidi hapa tarehe 27, maulidi ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya maulidi yanawahusu binadamu wote duniani, yanawahusu Waislamu, yanawahusu Wakristo, yanawahusu Buddha, kwa sababu mtume amekuja kwa watu wote. Mtume sio wa Waislamu, mtume ni wa watu wote, ndio mtume wa mwisho. Kwa hiyo kutakuwa na maulidi makubwa sana. Kwa nini tunasherehekea kwake? Kwa sababu amefanya kazi kubwa ya kuleta Uislamu. Na Mwenyezi Mungu anamtangaza mtume, anasema huwaladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi, yeye ndio ameleta dini yenye uongofu. Sasa huyu lazima tumtukuze. Kwa hiyo kutakuwa na maulidi kama alivyotangulia kusema ndugu yangu hapa, na nyinyi waandishi wa habari siku ya maulidi vile vile tunakukaribisheni, na vile vile tunaomba huko mnakokwenda, bana, mtupelekee taarifa kwamba kituo hiki kinahusika na watu kuombea dua, halafu akichagui watu wa aina zote, Wakristo, wasiokuwa na dini, bana, Waislamu, bana, wote wanakaribishwa katika kituo hiki. Mimi nimeanza kuhubiri zamani, nimeanza kuhubiri hapa, kuna mpiga picha mmoja mwaka nimeanza kuhubiri mwaka nimemaliza shule ndio anazaliwa. Kwa hiyo na yeye alivyokuwa na yeye akaanza naye kunipiga picha katika kuhubiri. Sasa lakini uzuri wa bahati, kila Mwenyezi Mungu humjalia mtu. Mimi Allah hajanijalia kusomea fani hizi, ndio wametokea vijana kama hawa, Mwenyezi Mungu amewaleta waliyesoma fiqh, wakasoma mambo mengine, wakasoma kwa mashehe mbalimbali, na wakaambiwa na tahadhari, Mwenyezi Mungu hataki ushirikina. Kwa yao, na wao wanakuwa na wao vile vile wako katika tahadhari kwamba naweza kufanya kitu lakini naogopa hapa nikifanya naweza nikamshirikisha Allah, na baada ya kumshirikisha Allah inakuwaje? Kwa hiyo kazi hizi nafanya kwa tahadhari sana. Kwa hiyo sisi tunachotaka kukuombeni ndugu zangu, kwanza ni kuwakaribisha Waislamu wote, Waislamu wote na wale ambao sio Waislamu katika shughuli itakayofanyika hiyo tarehe 27. Alafu jambo jingine vile vile, kwa nini kuna vituo kama hivi? Kuna watu wana imani ndogo. Yaani mtu anaweza akaritaji kwa ugonjwa mdogo. Kuna watu wametokea sasa hivi, mnajua kwenye nchi yetu kuna mitume wengi wanatumia njia hii kuwalaghai wagonjwa, na nyinyi mtakuwa wazi kabisa na klipu zipo. Kuna mtu mmoja alikuja hapa anaitwa Kiboko ya Wachawi, alikuwa Abuza, na nyinyi waandishi wa habari mlimuhoji. Kuna mwandishi mmoja wa habari alijigeuza kama mgonjwa, akamwambia naumwa. Yule jamaa anasema nataka kukusaidia lakini utoe milioni 10. Hebu fikirieni, mtu anaumwa alafu anatakiwa na ili apone atoe milioni 10. Angalia, angalia, angalieni watu wanatokea matapeli. Sasa wanatokea vijana kama hawa maskini. Unakuja hapa ni kuomba dua, una sadaka yako. Haya maji hayazidi 1000, si ndio? Hayazidi 1000 haya maji. 1000 hayazidi, ni 1000 tu haya maji. Yaani kama vile unanunua maji ya Bakhresa. Tena maji ya Bakhresa hayana dua. Haya yana dua, yameombewa dua, kisomo. Kama alivyosema ndugu yangu Kunkut, na mimi nataka nimpongeze. Jambo hili tunataka mje sana kwenye hiki kituo ili Mwenyezi Mungu, huyu hana uwezo wowote. Alafu huyu alikuwa si Muislamu. Umeolewa eh?
Angalia, ni Muislamu. Alafu angalia Mwenyezi Mungu anawaleta vijana wadogo kuja kufanya kazi hii. Alafu vile vile angalia kwa muda mchache watu wengi wanasema huyu mwana Mazinge sijui nini. Huyu sio mwanangu wa kuzaa. Huyu ni mwanangu kwa ajili ya kumfundisha. Kasoma, baada ya kusoma akapitia fani hii, nikamwambia fani hii na mashehe wengine hii fani, na wako vijana wengi mashariki wanafanya dua. Lakini kwa kuwa hatujui umuhimu wa vijana, tunataka tumuone mtu amepanda gari ya milioni 300, ana Land Cruiser za milioni 400 zinamfuata, ndio utaona watu wengi wanakimbilia kwake. Na nakumbuka maneno aliposema Yesu. Alisema popote ulipo mzoga ndipo anapokusanyika tai. Hatuwezi kujua thamani ya hawa vijana wanaofanya dua. Na kijana huyo vile vile anashiriki kufanya dua, kuombea nchi amani, kumwombea Mama Samia, kuombea mawaziri, bwana, tunashirikiana kufanya kazi hii. Kwa hiyo tunataka tuwaombe waandishi wa habari, habari hizi mzipelekee hiki kituo hiki cha Firdaus Dua Center kiweze kupata wagonjwa wa aina mbalimbali. Wagonjwa wanaokuja hapa na aina mbalimbali, wengine hawana uwezo lakini wanasaidiwa. La mwisho nataka nimalize kutoa tahadhari kwamba waandishi wa habari, ili mtusemee, wametokea manabii wa uongo wengi, ili tunaomba na nyinyi mwe mnalisemea hii mpaka inatisha. Mimi nimetembea nchi ya Afrika, nimetembea nchi za Ulaya, sijawahi kuona nchi yenye manabii wengi kama Tanzania, sijawahi kuona. Basi na nyinyi mko hapa vile vile watu wa dini, mseme Yesu anasema watatokea manabii wa uongo, watafanya miujiza na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Ili mnatakiwa mlifikishe. Mathayo 24:24. Unanukuu Mathayo 24:24. Sasa wakitokea vijana kama hao ambao wanaweza kusaidia jamii, hana ubaguzi, wanasaidia watu wote. Wanayekuja hapa katika kituo hiki wanakuja Wakristo, wanakuja Waislamu, haulizi wewe dini gani? Anawasikiliza, anawafanyia dua. Na mimi siko radhi, nitakuwa siko radhi kabisa na kijana huyu kama katika dua zake ataingiza na mambo ya ushirikina. Mimi nitakuwa siko radhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakataza ushirikina. Lakini kila tukimfuatilia tunaona kikubwa kinachouza ni mali na kuwaombea watu dua. Kwa hiyo hata kijana huyu anaweza akapotea. Basi tunakuombeni wale wasomi, mnamwita, mnamuelekeza. Mwenyezi Mungu anasema atakayemstiri binadamu mwenzie hapa duniani, na Mwenyezi Mungu atamstiri binadamu huyo siku ya Kiyama. Kwa kumalizia tu niwaombeni inshallah, niwatakieni kheri katika shughuli zenu, na nakuombeeni dua na nyinyi katika shughuli zenu, msiishi hapa. Mwenyezi Mungu na nyinyi akuinueni katika daraja lenu, ili haya maneno yanayosemwa ya dini muweze kuyafikisha kwa wale ambao walengwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalieni na atawalipeni mema siku ya Kiyama. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, wakati ambapo profesa anasogea pembeni hapa, amenikumbusha kitu kabla sijamleta mhadhiri Sheikh Shaibu Kiroboto ambaye yuko hapa pembeni ya Daktari Sheikh Sharifu.
Kilimanjaro. Kuna mji mmoja ukiwa katika mkoa wa Kilimanjaro wanaita njia panda ya Himo. Kama unaelekea Mwanga kuna kijiji kinaitwa Chekereni. Ina maana kama unatokea Mwanga ukifika Chekereni kijiji kinachofuata kitakuwa ni hapo ni njia panda. Bahati nzuri au bahati njema, Sheikh Sharif Firdaus wakati tunafanya dua eneo lile, alikuwepo mama mmoja alikuwa na matatizo katika tumbo lake. Haya ninayozungumza ni mambo ambayo ni dhahiri kabisa. Mama yule alishikwa na Sheikh Sharifu katika kichwa chake, na Sheikh Sharifu akampa zawadi. Ile zawadi ilikuwa ni zawadi ya maji pamoja na mafuta. Hauwezi kuamini, mama yule alitapika mayai 9, alitapika mayai 9. Haya matukio unaweza ukiyachukulia ni matukio ya kawaida, lakini siku ukikumbwa na mazonge na matatizo makubwa ndio utajua ni nani Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Haitoshelezi. Siku moja katika masiku tulikuwa tunafanya mkutano Dar es Salaam hii hapo mbele mbele hapo, sijui wanaita wapi hapo, sijui maeneo gani hapo ya karibu karibu tu.
Sheikh Sharif Firdausi akampa mama mmoja haya maji mnayoyaona hapa. Baada ya kumpa haya maji, ana mafuta yake mwenyewe anayatengeneza, mafuta ya maajabu, hakuna mfano wake. Yule mama anapewa, anatapika hirizi, yule mama anatoa hirizi. Na haya ni matukio ambayo yako wazi na wala hayafichiki. Ukimzungumzia Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri, watu wote wanafahamu. Kuna watu wana mazonge ya kichawi, kuna watu wameteseka, kuna watu wametaabika, kuna mtu amehangaika mpaka inafika pahala matatizo yamekuwa ni magumu katika maisha yake. Inafika pahala mtu anakwenda mpaka kwa waganga wa kishirikina, lakini kote huko mtu amezunguka bado imeshindikana, lakini anatoka huko anasema hapana, acha nimtafute Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri. Anakuja mpaka hapa, anafanyiwa kisomo au anashikwa kichwa na shekhe, anafanya dua anaozijua yeye. Mtu akiondoka hapo anakuambia sasa hivi matatizo niliyokuwa nayo yameondoka. Mmoja katika wamama mmoja aliwahi kutoka katika mkoa wa Arusha, alifika mpaka hapa. Na bahati nzuri yule mama alikuwa ni dokta kama sikosei, na Sheikh Sharifu aliniambia tuondoke wote sisi twende mpaka Arusha, lakini mwisho wa siku kukawa kuna dharura zilizotufanya sisi tusiondoke. Basi yule mama akaambiwa na shekhe afike mpaka hapa. Mama yule anakuambia mimi nyumbani kwake alikuwa halali usiku, kuna vitu vinakuja vinamtisha kabisa usiku, kuna vitu vinamjia mpaka inafika pahala anatamani akae sebuleni kutokana na hali anayojisikia. Sheikh Sharifu amefika hapa akamfanyia dua. Baada ya kumfanyia dua akampa maji na akampa na mafuta yake ambayo ameyatengeneza mwenyewe. Mama yule anafika anaenda kuyamwaga yale maji nyumbani kwake, anakwenda kuyamwaga yale mafuta nyumbani kwake kama alivyoelekezwa na shekhe, na hiyo ikawa ni sababu ya matatizo yake mama yule kuweza kuondoka. Kuanzia akiwa mtoto mdogo kijana huyu Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri amefanya mambo makubwa, mambo ambayo hayaelezeki. Kama ingekuwa unaamua kumuita kila mmoja aje kutoa ushuhuda kwa kila mtu, kueleza ukubwa na mambo ambayo yametokea kwa mafanikio aliyofanya Sheikh Sharif Firdausi, maana yake koplosi yote tunaweza tukaifanya ni matukio ya kueleza wasifu na makubwa aliyoyafanya Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Ni kijana ambaye Mwenyezi Mungu amempa kipawa, ni kijana ambaye Mwenyezi Mungu amempa tunu, yani karama ambazo ikitokea una jambo zito kubwa kabisa limeshindikana, ukafika kwa Sheikh Sharifu, maana yake kuna uwezekano kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akakushika tu kichwa mara moja na akakufanyia dua na tatizo lako linaisha. Na hilo jambo si kosa. Kwa nini si kosa? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu yoyote mwenye uwezo wa kumnufaisha Muislamu mwenzie kwa kutumia Qur'ani, basi na amnufaishe. Kwa nini? Anasema faman lam yashfa bil Qur'ani fala shifaa lahu, mtu ambaye hajapata ponyo kwa kutumia Qur'ani, ana mazonge, ana matatizo mbalimbali, hayajaisha matatizo yake kwa kutumia Qur'ani, maana yake mtu huyo hana uwezo ponyo ya kuweza kumsaidia tena. Namalizia tukio la mwisho ambalo hili lilitokea katika maeneo ya pale Mlandizi. Yuko mtu mmoja ambaye alikuwa miaka 5 yuko kitandani, amepigwa ugonjwa wa sihiri, aliteleza tu kwa bahati mbaya akaanguka msalani, na baada ya pale ule mtu akawa ameparalaizi, kipande chote hiki cha chini hakina kazi. Ana miaka 5 mtu yuko kitandani, hawezi kuamka, haja ndogo na haja kubwa anakidhi akiwa kitandani. Hali imekuwa mbaya, familia imetembea, imezunguka kila sehemu, wameuza mpaka vitu vya kuuza, wamekwenda mahospitali, wamehangaika kwa mashehe, wamehangaika kwa waganga, mpaka inafika pahala mtu anakata tamaa, anakuambia mimi hakuna shekhe hajafika hapa kutufanyia dua. Sheikh Sharifu Firdausi anapigiwa simu, ananipigia simu, iko bahati nzuri nilikuwa niko Moshi, ananiambia ustazi, nakuomba uje, kuna safari unipeleke. Natua Dar es Salaam, tunaelekea sisi mpaka Mlandizi. Tunafika kule katika hiyo familia, familia imefika pahala imekata tamaa, wanasema tumepewa namba yako Sheikh Sharifu kwamba uje kumwangalia mgonjwa wetu, kama kuna namna ya kuweza kumsaidia umsaidie ndugu yetu. Sheikh Sharifu anamshika yule mgonjwa akiwa amepaka mafuta yake, anamshika katika miguu yake, anamshika huku kwenye mapaja ule mzee wa watu. Kisha baada ya muda mfupi tunaondoka sisi, jioni yake tunapigiwa simu, tunaambiwa ule mzee amesimama. Mtu aliyekaa miaka 5 ameteseka, ameparalyze hapo Mlandizi tu karibu hapo ambapo huwezi kutumia hata nauli 10,000 kwenda, lakini Sheikh Sharifu ameweza kufanya tukio la watu ambao katika familia ilifika pahala waliuza mpaka viwanja kwa ajili ya kuweza kumtetea ndugu yao, lakini Sheikh